Brother Mich anakuja na project yake kwa mara ya kwanza naweza nikasema baada ya muda mrefu sana.
E bana, e bana, e bana, e bana, hapo umenikumbusha kitu kabla hatujamalizana.
Hiyo exclusive bwana, hiyo nimekupa hiyo eh.
Na kuna kitu kimoja ambacho nilijisahau kabisa kuuliza kuhusiana na mtu mzima Blada Mich. E bana, Blada Mich bana ni mmoja kati ya watu ambao ni ma legend pia na wanafanya vitu vyao vikubwa sana.
Yeah.
Blada Mich nimeweza kumfahamu since day one nafika Mpanda, tulikutana naye na tukapiga naye sana story. Kwa hiyo tunashangaa sana kutokuona uwepo wake, lakini ana ukaribu na Don Dollar na kuna lebo ya Mokas Family.
Yeah. Yeah, unajua Brother Mich ni hustler, so unajua ana hustle. Kwa hiyo unakuta muda mwingine tight sana mambo mengi, lakini back time alishafanya project zile na kina nani, kina huyu Boy Sanchari, huyo demo Witi walishafanya project na zilikuja hapo, lakini sasa hii ni ya kwake yeye kama yeye solo, yani kama Brother Mich ameshikisha nani, yuko na Run B, yeah, kwenye kwaya.
E bana, uko uko na Blada?
Kwa hiyo yeah, niko naye hapa, yeah.
E bana, hebu niseme na Blada dakika 0.
Huyu unajua ndo vice president, niko naye huyo hapa.
Ngoja ni cheki na Blada dakika 0 hapa.
Yeah.
Yeah, Blada Mich.
Yeah, Chafu Master.
Yes, Chafuzone, Chafuzone. Yaje ni aje mzee baba?
Da, mambo ni yente yente, habari ya wewe ndugu yangu?
E bana, fresh kabisa. Design kama vile tunaiona Chafuzone ni sehemu ambayo inawaibua vijana, lakini nilikuwa na swali kubwa sana na mwisho wa siku nikawa natafuta nafasi ya kukutana na wewe tupige story na vitu kama hivyo hapo.
Ndio.
Lakini Chafu Zone tunaiona Robiton pia anakuja na sehemu ambayo inaanza na Chafuzone, kwamba kuna Chafuzone Music na vitu kama hivyo hapo.
Yep.
Wewe na Robiton mkoje?
Mi na Robi ni washikaji. Ni washikaji ambao tunajaribu kupush harakati za hawa ndugu zetu wanaokuja wapya katika game. So na hayo mamlaka na uwe nguvu hiyo power tumepewa na Don Dara, kwa sababu Chafuzone ni moja ya kipande au nyama inayotokea Mokazi. Kwa hiyo ni mimi ambao naisimamia. Kwa hiyo na mimi katika kusimamia lazima niwe na watu ambao tunaweza tukasaidizana kuwachukua vijana na kuwaleta sehemu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo Robitoni ni moja ya memba ambaye tuko naye Chafuzone na tunashirikiana kwa sababu ni moja ya wahusika na tunasaidizana kuwasupport hao vijana. Kama unaona kazi kama hiyo ya kijana wetu Abduli ndani ya wiki 2 imefikisha 1K, kwa ni jambo kubwa na jambo zuri. Kwa ni power ya watu kama wakina Robi, wakina Meda, wakina Doni, watu kibao wengi ambao wako Chafuzone. Kwa hiyo Chafuzone ni mlebo ambao inasaidia vijana na wasiogope kuitafuta kwa sababu ina mipango mikubwa na ina power kubwa sana na ni nyama ambayo imetoka katika nyama kubwa.
E bana, kuna kitu kimoja ambacho kipo, yani kuna watu ambao wapo kwenye game, wanatamani kuwepo kwenye game wengine, au sio bana?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ni wazi kwamba wanaikosa fursa kwa sababu tu ya kwamba labda mtu ana uwezo sana wa kuimba, anatamani sana kurecord, lakini mwisho wa siku huo uwezo wa kwenda kurecord hamna.
Yep.
Na simu nyingi sana ambazo napigiwa na washikaji, Brother Sido unanibebaje? Brother Sido unasaidiaje? 1 2 3. Na kama leo tunakuwa na Chafuzone hivyo, mmewahi kutangaza nafasi za watu ambao wana uwezo waje kushiriki na Chafuzone?
Ya nafasi kama nafasi official tujawahi kutangaza, na kwa sababu mimi nimepewa mamlaka haya na Big Boss mwenye huu mziki wake, kwa hiyo ni nafasi yangu mimi kuanza, na ndio tumeanza na huyo Abduli ambaye tulikutana naye tena katika hizi haso za kutafuta. Kwa hiyo tulijaribu kwanza kutaka kuhakikishia watu kwa huyu Abduli ambaye tumemtafuta sisi na tukaona ana kitu, kwamba kujaribu kumpeleka, then hao watu wengine hata ukiwaambia tuna uwezo wa kufikisha hapa na hapa na wewe ukafanya hivi, tuwe tuna ushahidi, tusiwe tuna maneno. Na mimi niweke wazi, watu wa kama wanaweza kufika Mokazi, wanaweza kucheki sisi Chafuzone kupitia akaunti zetu Instagram, wanaweza kufika Mokazi hapo au kuwacheki Mokazi kupitia akaunti zao Instagram ambazo ziko chini yetu sisi. Kwa ni rahisi sana wao kufika kabla ya sisi kuzitangaza fursa, na sisi tunajipanga tutazitangaza fursa tukiwa tuna uhakika kabisa ya kile ambacho tunakipata tutakifikisha sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa hiyo tupo katika harakati ya kuzidi kujijaziliza ili kuzitangaza fursa kwa watu wote, ila sasa hivi hawa tulionao tunajaribu kwanza kuwafikisha sehemu fulani ambao tupate time ya kuwaleta wengine, kwa sababu tuna support vijana ambao ndo wanaanza kufanya hizi harakati.
Okay.
Okay, nimekuelewa sana Blada Mich, lakini utaugua pole kidogo kwa ili swali ambalo naenda kuuliza, kwa sababu kidogo ni zuri, kidogo ni baya. Sababu unajua mimi waga nawashwa kidogo unoko muda mwingine. Bwana,
Nakuelewa.
Inasemekana kwamba ndoa yako na Rachel Love imevunjika.
Unanifokea?
Eh?
Kwani unanifokea? Sikia, unajua wajumbe sio watu wazuri. Wajumbe na wakulungwa sio watu wazuri, wakubwa wa kazi. Kwa suni wanakuja, kuna mambo mengi yanakuja kwa wakubwa wa kazi.
Swala kubwa ni turudi hapo blada, usiniruke kidogo. Yaani inasemekana kwamba ndoa yako na Rachel imevunjika. Blada. Kwa nini? Oya, Don Dollar. Boni. Don Dollar. Msinifanyie hivyo ndugu zangu. Bwana, nilikuwa na interview na mshikaji wangu Don Dollar, lakini pia nilikuwa niko na mtu mzima Blada Mich, so tulikuwa tunapiga nao mastori upande hapa. Hii hapa ni time ya DJ Mwansoko kunyoosha mguu kwenda kwenye.